Mwanamitindo au mwanamuziki kutoka kule nchini Kenya Diana Marua, ambaye ni the wife kwake Bahati kutoka kule Kenya, ameweza kupost habari za kusikitisha mapema au masaa machache yaliyoweza kupita, na akaweza kushare katika mtandao wake wa Instagram akiweza kuandika na kutangaza kuwa YouTube account yake ama YouTube channel yake imekuwa hacked. Na Diana Marua aliweza kuandika hivi: "I have lived at peace with everyone and I have always stayed on my lane. I don't know why anyone will do this to me. You hack my YouTube account, change the name and even worse, you delete it." Hapo mbele akaweza kupost emoji za kuweza kumwaga machozi akiendelea, "Fam, we shall be back soon. Stay strong team Diana. We trust and give glory to God for everything. My management and Gomavas has started the process of contacting the YouTube team to have this sorted. Na wapenda." Hii ni habari na ambayo ama taarifa na ambayo Diana Marua aliweza kushare katika Instagram account yake akiweza kutangaza ya kuwa YouTube channel yake imekuwa hacked na kila kitu kimeweza kufutwa na was channel yake ikaweza kufutwa pia pale YouTube, na kwa sasa channel yake imeweza kubadilishwa jina na hata haiko tena pale YouTube. Na Diana Marua ameweza kulia sana kupitia hii na huu ni wakati wa majonzi sana kwake Diana Marua, kwani ni message ambayo ama email ambayo YouTube waliweza kumtumia wakimwambia ya kuwa "We have reviewed your content and found severe of repeated violation of our community guidelines. Because of this, we have removed your channel from YouTube. We know this is probably very upsetting news, but it's our job to make sure that YouTube is a safe place for all. If we think a channel severely violates our policies, we take it down to protect other users on the platform." Okay, Diana Marua, hii ndio email na ambayo aliweza kuletewa na ile YouTube team na hakuelewa haswa ni kitu gani alichoweza kufanya. Tukumbuke ni jana tu ambapo Diana Marua na mume wake ama mpenzi wake Bahati waliweza kupost na kutangaza kuwa kuna ngoma ambayo wataweza kuiachilia mapema kesho, lakini hilo halitaweza kutokea. Hii ni baada ya haters ama mahackers kuweza kuhack channel yake Diana Marua.